KTN Makueni.
Na wakazi wa kaunti ya Kilifi wanatarajiwa kunufaika na ongezeko la wawekezaji wanaovutia eneo hilo na kufungua viwanda. Katika eneo la Malindi, kiwanda kimoja cha pilipili kimewaajiri zaidi ya wakazi 8,500, wengi wao wakiwa ni wanafunzi kutoka kaunti za Kilifi, Tana River na Lamu ambao husambaza pilipili kwenye kiwanda hicho.
That we are a cultural country, but we really need to do more in terms of investment in agriculture. This is one of them. This is a case in point of how working together in different stakeholders, we can improve the agricultural sector. So far, we are working with around 7,000 farmers, smallholder farmers, across different regions.
Wamama wetu, wababa wetu ndani ya Kilifi County leo hii wameweza kuelimishwa jinsi ya kuangalia mimea kama hii, matunda kama haya. Pilipili ni tunda. Kuangalia ni jinsi gani wataweza kukuza vizuri kuanzia miche, waangaziwe jinsi mmea ule utakavyokuwa na hatimaye soko.
And today we are here because of partnership between the Kenya government and the UK government through this program called SUD, which helped us in de-risking private investment. And the risk which they are de-risking is basically financial risk.
Kwa hivyo nafuraha pilipili kwa sababu niko na uhakika wa soko. Kwa hivyo nafuraha sana kwa sababu najua nikilima, nikivuna, soko langu liko tayari, ninapeleka.